Bosi, habari. Nyumba hii hapa inapangishwa shilingi 500,000 kwa mwezi. Hii nyumba ni apartment, ipo ndani ya geti. Hii nyumba ni ya vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining, jiko, store. Ipo ndani ya geti bosi wangu. Nyumba hii ni mpya ya kisasa kabisa. Hapa ndo sebuleni kwetu bosi wangu, kama unavyopaona. Sebule kubwa nzuri ya kisasa kabisa. Hii nyumba ipo hapa Mkundi Sheli, jirani tu na barabara. Ina feni sebuleni kama unavyoona bosi wangu. Ina tiles gypsum, dirisha aluminium kioo. Hii ndo sebule yetu bosi wangu. Hii ni sehemu ya dining kama unavyoiona bosi wangu. Dining yetu nzuri kubwa. Nao ina feni dining hii hapa kama unavyoona bosi wangu. Sehemu ya kunawia mikono bosi. Hii nyumba inapangishwa shilingi 500,000 kwa mwezi. Tunaingia, hii ni sehemu ya jiko letu bosi kama unavyoliona. Jiko zuri la kisasa kabisa. Jiko zuri la kisasa bosi. Na hii ndo store yetu. Store nzuri kubwa ya kisasa. Store yetu kwa ajili ya jiko hii hapa bosi wangu. Shilingi 500,000 kwa mwezi. Hii nyumba ipo hapa Mkundi Sheli, karibu na hospitali ya wilaya. Huu ni mlango wa kutokea kibaraza cha nje. Hii ni vikorido vyetu vya kwenda vyumbani bosi wangu. Tunaenda katika chumba chetu cha kwanza hichi hapa bosi, kama unavyokiona. Chumba kikubwa cha kisasa kabisa. Kina feni, vyumba vyote vina feni bosi wangu. Chumba master hichi hapa bosi. Hii ndo master yetu. Choo kizuri cha kisasa kabisa tajiri yangu kama unavyokiona. Kina sehemu ya kujinafasi. Shilingi 500,000 kwa mwezi, nyumba inapangishwa. Ipo hapa Mkundi Sheli, hospitali ya wilaya. Chumba cha